Ajili ya uandikishaji. Hizi simu ni nne. Mtashindwa nyie na si mtakubali mshindwe. Wilaya zake. Tunataka kutoka huku japo tujafungua bado. Nataka tutoke huku, twende huku. Hapo vipi? Tutoke? Twende? Jamani, nikifanya jitihada zote hizi sitegemee mtaniangusha. Kwenye uandikishaji ni kweli tuko nyuma. Kuna mtu alisema tupunguze sauti, zinasikika sauti. Sio uongo, tuko nyuma. Kwa hiyo ni sisi wenyewe kina mama. Nataka tumtie katibu moyo. Tumwambie kwanza tunaenda kugeuza, kupindua meza. Katibu tunaenda kupindua meza kwenye uandikishaji kupitia mama hawa wasikivu. Na kwamba ukae mama. Umevurugwa. Katika kuunga jitihada sio tu ya Chama cha Mapinduzi, sio tu jumuiya, lakini mkoani kwangu nikasema siwezi kukubali mama zangu hawa tuendelee kulaumiana na katibu eti tunaandikishana kwenye madaftari, jitihada ni ndogo, sijui nini. Hapana, mimi nimenunua simu 4 hizi hapa ya mkoa na wilaya zake kwa ajili ya uandikishaji. Matumizi, namna ya kutumia, nitapewa maelekezo mkoani. Naamini kwa kwingine kote sitaki kuongelea. Mimi mwenyewe ukiniambia ingiza, hata sijui namna ya kuingiza. Lakini naamini kupitia wilaya zetu na mikoa maafisa TEHAMA wapo, lakini chini ya usimamizi wetu sisi. Kwa hiyo nilikuwa naomba nianze na ya mkoa, namkabidhi mama yangu hii hapa. Kama mimi jukwani hapa ukacha kuzungumzia mporomoko wa maadili. Maadili yameporomoka kwelikweli. Lakini kina mama tuko wapi? Kwani tulivyoambiwa tuingie kwenye siasa ndo tukasema tuache kulea jamii zetu, tuache kulea watoto wetu? Watoto wamekuwa ni ndoa za jinsia moja, wenyewe kwa wenyewe wanajuana humo ndani. Kwa taarifa yenu niwaambieni, mpaka mtu na mdogo wake wanafanya mahusiano. Wazazi tumejisahau. Tuko busy na chama, tuko busy na biashara, tuko busy na vikoba. Tumesahau jukumu letu kubwa lililotuleta duniani. Kwa mimi naomba mama zangu niwaombe na kuwaasa. Kila tunachokifanya kina manufaa na matunda. Watoto wetu tumewatelekeza kweli kweli. Kila mama mwenye tumbo la uchungu afikirie hilo. Namna gani anaenda kuokoa jahazi. Maadili ya watoto wetu vizazi vitatu vijavyo itakuwa ni shida kubwa sana. Wakati wote hatuwezi kusimama majukwani kuongea. Wakati hatuwezi kusimama hapa. Unaitwa bibi na ukishakuwa bibi tena huna lako, huwezi kusikilizwa na mtu. Tunaacha nini? Leo tumesimama hapa, tunakaa hapa, tunaitwa viongozi. Almost katika sisi wote tumeomba kura. Unaaminika na jamii, wanakuchagua. Unakuwa kiongozi ngazi ya tawi mpaka taifa. Lakini tunashindwa lile jukumu lililotuleta hapa duniani. Hatukuja kuwa viongozi sisi, tumejipendekeza wenyewe, tulikuja kuzaa na kulea. Na ndio maana leo tuko hapa, tumelelewa. Wale waliotuzaa sasa hivi hawezi kusimama hapa majukwani. Kuna waliokushatangulia, kuna ambao wapo, lakini hata tukimpa jukwaa hawezi kusimama. Sasa sisi tuliopandikizwa, tuliolelewa, tukafundishwa kuwa viongozi, tunaacha nini kwa watoto wetu sisi? Sasa kama tusipokomaa, tufikirie kwamba vizazi vitatu vijavyo, wakati sisi tunaitwa kina bibi, vitakuwa na hali gani?
Mama ndiyo chombo pekee duniani hapa ambacho Mwenyezi Mungu kwenye uumba wake wote, Mwenyezi Mungu alitupendelea sisi wanawake. Hakuna kiwanda duniani kinachozalisha watoto. Tujipigie makofi tafadhali. Lakini sio kuzalisha tu, hata malezi ni jukumu la mama. Mtoto akiharibika ni wa mama, akiwa mwema ni wa baba, lakini ni matokeo chanya ya malezi ya mama. Mama Sagini hajalisahau hilo, amelikumbuka kwa vitendo na ameliishi kwa kutukumbusha sisi akina mama wa mkoa wa Katavi kuwa akina mama bora katika malezi ya watoto wetu. Nasi tunasema hivi, tunakwenda kuyaishi hayo, tunakwenda kuyafanya kwa vitendo na si kwa maneno. Ametukumbusha, tunafahamu ni jukumu letu, lakini ametukumbusha mama huyu kama ni kiungo basi chumvi. Asante sana.